Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye siku zote tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri popote pale ulipo. Kwenye hii video nataka niwazungumzie watoto wa kike hawa wawili, mmoja Winnie, mwingine Sharlene. Mtoto wa rais Sharlene na mtoto wa marehemu baba. Kwa Winnie itakuwa ni good news kwa upande wake, lakini kwa Sharlene mtoto wa Ruto itakuwa ni sad news kwa sababu ni kitu ambacho hawezi kukwepa, si ndio? Ni kitu ambacho hawezi kuhepa kwa lugha nyepesi kabisa, lugha ya mtaani. So niruhusu nianze na Winnie, na nikianza na Winnie, kuna kitu hapa mtu ameandika kuhusu Winnie and nataka uniambie kwa upande wako unaionaje, unaisupport or unaikataa? So Winnie Odinga, Winnie, if any ODM man try to push you around or bully you, here's the plan. Do exactly what your father mastered. Stay unpredictable. If they try to corner you, climb onto a tractor, make your rounds and drive off. The next day, show up on your father's car with higher, higher kitendawili. Niseme ama nisiseme. Then call Kamkunji will show up in full force, ages 18 to 55 from every part of Kenya. And if they still try to minimize you, form a new party. This time, let it be under your name. Be the registering founder and the presidential candidate. You have the potential to unite the majority of Kenyan youth. People saying you lack experience should remember this is the same excuse used to shut out young people every time we graduate into the job market. We are tired of it. In truth, you've lived and breathed politics since your mother carried you. So don't hold back. Be bold, be fluid, be as unpredictable as you've always been. Let them think you're sitting quietly with them, but you are actually reading their intentions. And the moment they miscalculate, you're in central Kenya speaking to youth, then in Turkana launching a new party, next in Meru announcing your presidential bid. In short, kuna watu ambao bado wanamwamini Winnie kabisa. In fact, kuna watu watakwambia hata hiyo ODM wanataka kumwachia yeye kwa sababu bado umri mdogo, energy nyingi, afu watu wanaangalia siku za usoni. Ukimwangalia Oburu umri kidogo umesonga, kwa kupiga naye hesabu za siku za usoni inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu. Anyway, nina mengi sana hapa ya kuzungumzia kuhusu Winnie, lakini pia vile vile na Sharlene. Lakini hata kabla sijaendelea, nina taarifa hapa ambao naomba iwafikie team Double Updates, lakini pia vile vile na wageni ambao wanaweza wakatamani kuungana na sisi. Kwa hiyo ione kwanza video alafu ndo tuendelee. Okay, sawa. So nimetembelea Lilian na kama kawaida yake anaendelea kufanya kazi nzuri. Niko na watoto wetu hapa and this is not the first time nakuja hapa, nimekuwa nikikuja and this time round ni msimu wa Christmas and watoto wetu hawa hatuwezi tukawasahau. So mi aliponipigia nikasema wacha nikuje nisikie ana nini ya kutuambia kama team Double Updates, ndio? So I think Lilian, tuambie mmekuaje, but again ni wapi at least hii msimu wa Christmas December tunaweza shikilia kama team Double Updates, then mimi naamini kila kitu kitakaa sawa, si ndio?
Yes.
So welcome, ongelesha hawa watu.
Thank you. Now, thank you so much, Brian, and thank you to the entire team of Team Double Updates.
Yes. Yep.
We are here with Brian. Brian amekuwa the uncle of these children, and now amekuwa my brother. Now, a brother of someone is the uncle to the children.
Yes.
So that's exactly what goes on here. And thank you so much as you have been on our side throughout the year. Since we started together, you have been on our side.
Asante.
I got a shoulder to lean on. And this time round, I called him specifically to come today.
Yes.
And I salute you, Brian, because you heard my cry.
Asante. Asante.
And I'm here with these babies. They are smiling, ever smiling. And especially when they see Brian, they know their uncle is here. Now, this time round, we are approaching the festivity season.
Yes.
And during this period, even back in our homes, we always prepare ourselves what we are going to do to our families.
Yes.
Now, this is a family of joyful hearts, and these children don't know any other person.
Yeah.
They know us. This is their home.
Yes.
So what are we going to do to them?
Yes.
What are we going to make them smile? Because you need to give them to make them smile like any other child in the society.
Yes. Yes.
No child is left behind.
Yeah.
Every child needs to smile, needs to be happy, and feel that she is being embraced and appreciated being a child. And especially to these ages, you see the way they are smiling, they are looking at us, they just feel good.
Yeah. Yeah.
And we also feel good. So this time round, I want to request you people, the whole double team, please, I'm here for you.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I'm here for these children, and you are here for us. So we need to make them feel that they are appreciated to be babies and to be the angels as they are.
Yes.
We always say that no one chooses to be born, where to be born. Even me and you, we just got, we are born in a certain family.
Yes.
So these children, they are where they are because God wants to glorify himself. Not because of me, not because of you, not because the mother did not do this.
Yes.
This is because God wanted to glorify himself through them.
Yes.
That's why they are so, you see, they are handsome, they are so beautiful. But in one way or the other, they are just the way they are.
Mm-hmm. Yep.
And we feel good because us who are able to walk, who are able to speak, who are able to do so many things, we are there chosen to serve them.
Yes.
So now, my Brian, this team, we just want to request them.
Yes. Okay.
We need the food for Christmas.
Mm-hmm.
We need the food to keep them here for longer period.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Because when we send them back home, because now we are going, because it is Christmas, we are going to make a big harm to them.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
When you look at them, they are all stable, looking good, because they are being taken care of in terms of nutrition and in terms of therapy.
Yes. Mm-hmm. Yes.
So when we send them home for us to relax and for them to be with their community people, we are going to make more harm.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Number one, they will lack the nutrition that they need. And by the end of it, they will come back here in January, having regressed and having been attacked by the deficiency diseases, because they are always at a risk.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Reason they always eat special meals. Their special diet meal, if it's not well taken care of, you see that the whole work we have done for the whole year, it has been finished because of 1 month.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes.
So this time we are pleading to you people, please, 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 bring us food for these children so that we can keep them here without straining, and for them to feel that it is still the Christmas time, it is still the festivity time.
Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
They enjoy just the way they can enjoy back at home. So for us, I know with Brian on the ground and us here at the center, I know you will hear our cry, you will continue supporting us.
Yes. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
I keep saying this since Brian visited here the first time, we have seen a big change.
Yes.
I never had someone to cry on, but this time on, when things are not okay, I always call Brian, comes on to rescue. So it is my prayer that we will make this child feel more comfortable at the institution. Thank you so much.
Okay.
And I wish you well. I wish you all good luck in your working places so that you can continue serving the humanity.
Mm-hmm.
As serving the humanity is serving God.
Mm-hmm. Okay, sawa. Asante sana Lilian, and a very big shout out to kila mtu ambaye waga tunasafiri naye kwenye safari hii. Sio rahisi, watu wanajitolea, watu wanajinyima, and I'm very sure hawa watoto wetu tukikuwa nao karibu ndo at least wanaweza pia wakaimprove na wakaishi maisha mazuri tu kama sisi huko nje, though hawawezi wakakuwa kama sisi, lakini hatuwezi tukawaachilia, si ndio, Lily?
Yeah, sure. Very true. Very true. Very true.
Yeah, so tutafanya hivyo. I think tutarudi hapa after 7 days, namna ambavyo waga tunafanya, and mimi naamini kila kitu kitakaa vizuri na hata wao watakuwa na Christmas nzuri. Yeah, asanteni.
Very true. Very true. Thank you so much, guys. We love you.
Bye bye. Okay, niseme asante kwa kila mtu ambaye tayari ameshafanya jambo, na kwa mgeni ambaye anashangaa vipi, mbona kama sielewi mambo. So hapa Double Updates waga nina familia nzuri sana. Familia nzuri sana Team Double Updates, ambayo each and every month waga tunashirikiana, tunakuja pamoja, tunachanga hapa kwenye group letu, alafu tunaingia mtaani, na huko mtaani waga tunawashika mikono au tunawasaidia watoto yatima, lakini pia vile vile na wale walemavu. Kwa mwezi huu hapa tulikuwa na hao, wale ni ambao umewatazama ni watoto ambao wana cerebral palsy, wengine wana autism, matatizo tofauti tofauti, lakini sasa ndio hivyo washakuwa watoto wetu. Lakini pia kama msimamizi wao alivyosema hapo Lilian, tumekuwa tukiwasaidia kama mwaka huu hapa tumewasaidia kama mara mbili, and huu ni msimu wa Christmas, and aliponipigia simu nikaona there is no problem, acha nirudi, tuone ni kitu kipi tunaweza tukafanya. So tunataka kwenda huko hii wiki, na ndio maana najaribu kupush pole pole. It's not easy, but again I understand watu wana mambo mengi sana huko mtaani, lakini kidogo kidogo tunaweza tukakiweka kikawa kikubwa na kikafanya kitu. So kwa wale ambao wameguswa kwa namna moja au nyingine, Details ndo hizo hapa, and waga naipenda ukifanya hivi. Kwa wale ambao wako Nairobi or wako mbali but wanaweza wakatumana watu wao. Sasa naenda kwenye shopping center yenu pale, kama ni supermarket, kama ni wholesale, kama ni duka tu ambao wewe umezoea, nunua hata kama ni sabuni, sukari, mafuta ya kupika, hivyo vitu vidogo vidogo, mchele, maharagwe, nini, alafu nipigie mimi simu niambie WJ, mimi nishanunua hapa, hata kama ni nguo, hata kama ni socks, chochote tu ambacho unaweza ukapata, nipigie simu. Waga ni rahisi sana, mimi nakuja kuchukua, nitakuja kuchukua. Then tutaweka pamoja na wengine ambao labda watanunua vitu vingine, alafu tunapeleka. But kwa wale ndugu zetu ambao wako nje ya nchi and wameguswa na wanatamani pia kufanya jambo, there is no problem. Kupitia details hizo hapo bado unaweza ukatuma mchango wako and mwisho wa siku tukawasaidia watoto hawa. Asanteni sana. So Winnie hapa ana advantage nzuri sana and kuna vitu vingi tu ambavyo vinampa hiyo advantage. Anamzungumzia Winnie, but hold on kidogo, nakuja hapo. Kwa Sharlene inakuwa ngumu kidogo, and the reason why hata naileta discussion hii hapa kwa sababu kuna mtu aliniuliza sasa, Sharlene alianza vizuri but vipi hata future yake kwa siasa, kwa sababu yeye alionyesha ile interest ya kuhusika kwenye baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kwenye taifa hili hapa, si ndio? Akawa anasafiri safiri, anatembelea magovernors, anatembelea wabunge, anatembelea kina nani, akawa na events zake pia. Lakini watu walikuja wakamkataa, and again watu walikuja wakamkataa kwa sababu gani? Na ndio maana nataka niangalie hapa utofauti ambao upo kati ya Winnie na Sharlene. Ndio maana Winnie kwa upande wake inaweza ikawa rahisi kupenya na kwa hata kuconvince wananchi or hata eneo fulani, sio lazima iwe ni Luo Nyanza, lakini sehemu zingine hizi I'm 100% sure Winnie hata hapa Nairobi akisimama inakuwa ni rahisi sana, unlike nani Sharlene Nairobi hapa akisimama au hata sehemu zingine, labda tuseme Rift Valley inawezekana, lakini huku kwingine ni vigumu sana, and it's very simple. Unajua mtu kama Winnie na Sharlene, I mean, watu kama Winnie na Sharlene ukiweka hapa pamoja, kuna different public expectations. Kuna yani matarajio ya watu inakuwa tofauti sana. Unaona mtu kama Winnie yeye anatoka kwenye familia ambayo kwa muda mrefu imejulikana kuwa opposition, yani familia, yani Odinga, mtu akikutajia tu Odinga family tayari tu yani opposition inakuja kwenye kichwa, umepata eh? Afu Wakenya wameshazoea kusikiliza opposition, umepata yani, au messages zile ambazo waga zinatoka kwa opposition, and it's simple. Tumekuwa tukisikiliza sana mambo mengi kutoka kwa familia ya nani, familia ya Odinga. Ukimwangalia mtu kama Sharlene on the other hand, sasa yeye ni mwana sasa mtoto wa sitting president. So you know people wanaweza kawa wanamjaji, watu wanaweza kawa wanamjaji, wanamwangalia tu pole pole tu, yeah, so wanampa jicho fulani pia la ukali, kwa sababu pia unajua baba performance yake pia haijakuwaga vizuri. Kwa hiyo yani hapo kidogo namna ambavyo watu wana expect watu hawa wawili huku mtaani ni noma sana kwa upande wake Sharlene. Kitu cha pili hapa ni kujaribu kucompare opposition na government. Yeah, trust me, opposition na government. Unajua tu Winnie mwenyewe kusema baba ndo mtu pekee tulikuwa tunamtrust na hii story ya broad base, hatuwezi tukaamini mtu mwingine. Tayari tu yani kuna mtu ashafurahia ambaye yeye yuko against William and he or she will feel like alivyokataa hivyo ndio inataka kwenda hivyo, kwa sababu na akikubali itakuwa ameungana na huyu mtu na hatumpendi. Kwa hiyo yani ni opposition fulani na sauti ya serikali, kwa sababu watu mara nyingi waga wana welcome hiyo criticism of government kwa sababu mara nyingi ndo inaonekanaga kama kusimama na watu. Alafu sisi tumeishi kwenye mazingira ya kuona hii serikali vipi, mbona kama iko hivi na hivi na hivi na mambo kama hayo, mbona kama haipo na sisi. Lakini Sharlene yeye yuko linked na serikali, yeah, so watu watamuona mwisho siku obvious ata defend, not kudepend but kudefend, si ndio? Serikali sio kuchallenge but kudefend. Then number 3 kuna kitu Kiingereza kinaita perception of authenticity. Unanipata? Yani ile perception of authenticity, wacha nielezee hii hapa. Unakutaga Wakenya wengi wanamuona Winnie kama mtu ambaye unajua kwa taifa kuna wale ordinary citizen, and mtu anapomuona yule Winnie ana feel, anapoongea, yani Winnie anapoongea una feel kwamba anaongea na watu wa kawaida, wale watu wananchi wale wa kawaida, umempata, kwa sababu yani yuko open and sometimes unamwona yuko raw vile, emotional and pia yuko direct kabisa. Ukimwona tu anaongea unajua kabisa oh, yuko hivi na hivi. But again kwa upande wa Sharlene inakuwa ni vigumu kidogo, yani yeye kwanza anapoongea inakuwa ni labda more formal, structured ways ambayo mwisho wa siku inaonekanaga official, ambayo inamfanya au inafanya awe less relatable. Inakuwa ni vigumu sana kwenda nayo, lakini pia kuna hiyo youth connection. Of course both are young, siwezi nikakataa, but again Winnie ukimwangalia ana represent au ana present, anajirepresent niseme hivyo, kama modern youth ambaye pia kuna baadhi ya vitu ambavyo anahusika nayo kama tech hizi hapa, kazi Pan-Africanism. But again kwa upande wa Sharlene inakuwa ni vigumu sana. Kwa upande wake kuna ndio of course kuna charity zile ambazo amekuwa akifanya, kuna hizo formal initiatives ambazo pia amekuwa akifanya, kuna diplomacy again. Sasa vitu vyake hivyo ambavyo yeye anavifanya, at the end of the day utakuta ni vitu ambavyo haviconnect na zile struggles za kila siku za vijana. Lakini pia kuna historical loyalty networks. Familia ya Odinga wana strong support bases, yani tena kwa muda mrefu sana. Yani sasa yeye Winnie anapoongea yeye tayari inakuwa ni rahisi kwa sababu ni kama kuinherit audience. Kwa hiyo yani kwa Winnie inakuwa rahisi kidogo, naweza nikasema kwa upande wangu. Lakini sasa Sharlene naye inabidi aanze upya. That's kama hataenda na njia hiyo ya babake, kwa sababu babake tayari naye kampunguzia points zingine. Kama babake angeperform vizuri, hata yeye sasa hivi angekuwa na freedom, hata anatembea inakuwa ni mambo poa tu. Lakini sasa kuna shida hapo kwenye ku criticize. Kuna hiyo freedom to criticize. Unajua ukishakuwa nje ya serikali, ambayo sasa hapa kwa kesi yetu tunazungumzia Winnie, inakuwa very easy, una criticize freely. Ba mtu kama Sharlene sasa, we ni mtoto wa rais, una attack vipi serikali hiyo? Ni ngumu sana. Then kuna media framing, kuna namna pia wanawekwa, angalia hata kwenye vyombo vya habari, Winnie mara nyingi yuko bold, outspoken and ana mind fulani hivi ya activist. Yani ukimwangalia vile unaona kama mtetezi fulani, umenipata. Lakini sasa mtu kama Sharlene yeye kama tu nilivyokuambia, formal events, charity visits, diplomacy settings, activism messages waga ina spread faster than official messages. Kwa hiyo inakupa utofauti ya watu wawili hawa. Then kuna hiyo class perception. Hasa hapa so ndo unakutaga Wakenya wengi, wengi wakimwangalia Sharlene wanaona kama "Ah, huyu mbona yeye anatoka kwenye familia ambayo imejiweza sana." Ehe, imejiweza sana. Kwa hiyo yani yeye maybe she's not understanding real struggles kama Winnie labda, unajua Winnie naye ametembea na baba kula moshi kidogo, watu wanaona vitu kama hivyo mpata. Okay, as much as Winnie naye pia anatoka kwenye familia ambayo kidogo mambo yako vizuri, but kuna ka political struggle history somewhere ya kwa hiyo hiyo kidogo ina boost. Then kuna hiyo online persona. Sometimes Winnie yuko very active sana and ana engage sana, in fact in a youthful, humorous and confrontational tone. Mara nyingi utamkuta kwenye ma interviews, utamkuta na kina Brida huko wasanii wanaongea, utamkuta na Octopizzo huko, utamkuta na akina nani, yani kuna namna yeye anaingia mitaani mitaani. But sasa Sharlene kidogo yuko more polished, official tone, anakaa mtu fulani mambo yake ambayo yani akizungumza na feel kama casual conversation na watu kuna yeye kidogo hiyo kuingiana convince watu inakuwa ni vigumu sana, lakini pia timing pia ni mbovu kwa sasa hivi kwa mtu kama Sharlene, kwa sababu pia na public mood, kwa sababu sasa right now Wakenya wako economically frustrated, watu wanapitia muda mgumu sana. So voices associated with a challenging government to better how to do better in such times, because Winnie naye ataongea kwenye angle hiyo ya opposition, But her message fits the public mood more easily than mtu kama Sharlene. Sasa akiongea mtu atamwambia tunalala njaa, unatuambia nini wewe? Umenielewa? Lakini sasa mtu kama nani Winnie inakuwa ni rahisi sana. But again mimi hapa ni miongoni mwa watu ambao naweza nikatamani kuona Winnie anachukua nafasi kubwa. Yani wacha awe achukue hata kama ndio hivyo aongoze hiyo ODM, there is no problem. Kwa sababu it's all about family, si nini nini. Kama ikipatikana mtu ambaye anaweza akafanya hiyo kazi vizuri, mimi kwa upande wangu there is no problem, achukue tu aende nayo and bora tu hiyo ODM imebaki ikiwa salama. Mimi siwezi hata nikaongea mambo mengi, mtazamaji wangu. So maoni yako niachie hapa chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi hakikisha una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Like the video, ukisha like the video, kwa wale ambao waga wana share pia ni another way ya kunisupport, kwa hiyo there is no problem. Tukutane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.